Sasa hivi akija mtu akakuuzia simu aliyoinunua shilingi 5,000 akaiuza kwa shilingi 100,000, basi inaambiwa kwamba hii bei ni sahihi, hakuna dhambi upande wake, kwa sababu simu ni ya kwake. Baada ya kuinunua yeye ndo anayepanga aiuze kwa bei gani, kama ilivyotokea katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma mtu ende akamletee mbuzi. Yule bwana akaenda kule akanunua kwa ile dirhamu moja aliyopewa, kanunua mbuzi wawili. Badala ya kwamba dirhamu anunue mbuzi mmoja aliyemtumwa, akapata mbuzi wawili. Alipopata mbuzi wawili akamuuza mmoja kwa dirhamu nzima. Yeye kanunua kwa nusu dirham, sio? Akaipiga kwa dirhamu nzima. Alafu alipotoka hapo akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkabidhi mbuzi na dirham. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea Mungu abarikiwe katika bei yake. Kwa kwamba mtu bei anapanga yeye mwenyewe, ili mradi makubaliano yawepo. Sasa watu wa mtandao wamekupangia bei wewe ya ijara hii kwamba wenzako twawakodisha kwa manufaa utakaoyapata wewe, tunawakodishia kwa shilingi 1,000, lakini wewe tunakukodishia kwa shilingi 1,300. Kwa hapa hakuna riba, ila tu tuzingatie kitu kimoja. Kama itakuwa pamoja na kwamba hapana riba, kama itakuwa hii pesa inaongezeka kila baada ya muda fulani, hiyo nyongeza sasa ndio itakayokuwa riba. Maana kuna wakati inawezekana, sina hakika sana na mikopo hii ya muda wa hewani kwa kuwa sijawahi kukopa, lakini tuweke angalizo kwamba kama utauziwa ijara kukopa kwa sababu tuko kwenye sheria, kama utakodishiwa kwa ijara hiyo ya kwamba utakuja kulipa baadaye, utalipa 1,300, lakini ikiwa 1,300 ile itaongezeka baada ya muda fulani, labda kila mwezi inazaa, hiyo sasa itakuwa hayo mazalio hayo, hiyo ni riba. Nadhani hapa itakuwa kidogo nimesaidia saidia au?
Kabla hujaendelea, yani uoanishe katika kufafanua, sijui kule Tanga, Shinyanga na Mwanza, lakini wale jamaa wa kule Dar es Salaam, Magomeni Magomeni, Tandika Tandika, huko Mbagala Mbagala, kuna watu wanaitwa Waha.
Naam Sheikh. Naam.
Usishtuke Sheikh Burwa, sikusudii ile Waha iliyokuja katika Qatri Nada, waha li Salma thumma wahan waha ya laita ainaha lana wafaha. Sikusudii waha ile, na ikusudia Waha kwa maana ya kabila wanauza vyombo, mabeseni, majagi. Ukinunua leo jagi nitakuuzia 5,000, uhuna nitakuuzia 7,000. Kama ndiyo kukopa 7,000, kama ni cash 5,000. Yani kama inataka kufana, yani unayo pesa nitakuuzia muda wa maongezi 10,000. Una pesa muda wa maongezi nitakuuzia 12,000.
Tayib.
Sijui hukumu yake kama ulivyopita itakuwa hakuna riba, ila kama itaongezeka baada ya makubaliano ya awali, sijui nayo inaingia wapi?
Hiyo biashara tuliwa na hiyo nta. Hiyo nta hiyo. Sasa hivi ukinipa pesa nikakupa hili dishi, nitakuuzia kwa shilingi 10,000. Lakini nikakupa dishi langu mwisho wa mwezi ukanipa, itabidi unipe 13,000. Hiyo nta hiyo maana yake ni kwamba ana kitu chake sasa anataka auze kwa bei anayoitaka, lakini atizama pumzi yako. Kama utampa hela kabisa saizi akapiga machaza, basi hii ndogo itamtosha. Lakini kama hela ni mwisho wa mwezi, itabidi sasa iwe akiba yake kubwa, isiwe ndogo.
Walmutabayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa.
Tayib. Sasa nimesema hiyo nta imenusuru. Kwa nini imenusuru nta? Kama atasema nimekuuzia hili dishi shilingi 10,000 Ukinipa hela sasa 13,000, ukinipa hela mwisho wa mwezi, na we mnunuzi ukasema nimekubali, alafu ukachagua kati ya kutoa 10,000 au ungoje mwisho wa mwezi utoe 13,000. Hii itaingia katika ile walbai'atani fi bai'a, katika bei alizokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bei mbili ndani ya bei moja. Kwa sasa ikiwa sigha la kuuziana, yani wamuuzia, ukaleta ijabu naye akaleta kabuli, kwamba yani ijabu leta mkola kwamba nimenunua, yani nimekuuzia, naye akasema nimekubali. Alafu sasa baada ya kuwa mmeuziana kwa masharti hayo, ye akachagua sasa kwamba alete 10,000 kabisa sasa hivi au mwisho wa mwezi, itakuwa tayari ni bei mbili ndani ya bei moja. Kwa sasa huku kwenye simu ndio mfano wake ni huo. Yeye kakwambia kwamba wewe lete nani, ingiza hizo namba nikupe muda wa maongezi sasa hivi, siku ukilipa utaniletea zaidi ya hela ambayo ungelipa sasa hivi. Sasa kabisa na hiyo
Kwa hiyo hamna riba na wala haiwi ile la yamnau alharamu alhalala, kwa maana ya biashara mbili ndani ya biashara moja, kwa kuangalia huruma inarudi wapi.
hakuna riba. Tayib. Ndiyo.
Uharamu unarudi katika kile kitu chenyewe au haramu unarudi kwenye sharti ama sababu? Sijui unanielewa swali langu?
Hapo swali lako nimeelewa.
Maanake umelielewa eh?
Lakini kwa mujibu wa jawabu langu ni kwamba sharti itazuia kwa ile sura ile ya ijabu na kabuli. Maanake sharti nayo pia vile vile inaweza ikabatilisha, pamoja na almuslimuna ala shurutihim, lakini kasema illa shartan
Shuruti yuhillu halal.
harrama halalan au ahalla harama. Huu msemo illa shartan harrama halalan au ahalla harama, huu ndio ambao unaweza ukaifanya halali ikawa haramu kwa sababu ya hiyo sharti. Na ndio ile sura niloisema kwamba nimekuuzia dishi 10,000 sasa, 13 mwisho wa mwezi, nimekubali. Hii sharti hii.
Nadhani aliyeleta suali tumeambatanishia kasikia mwenye suali lake, na maana yake ni wakumbushe mwenye suali akitaka kusubiri aulize mwenyewe vizuri, tunamruhusu pale baadaye. La akisema alete hapa tusome kama huyu aliyeleta, basi pia itakuwa ni vizuri zaidi, ili tunachomekea.